Nilikuwa nasubiri ipoe ndo nakunywa. Kumbe sitakiwi.
Unywe moto. Unaona hata kutengeneza positive inachukua muda, lakini haiji direct kuja kwenye wekundu, inakuja kwenye kaki.
Ndio. Inafifia.
Halo, salama, hali yako? Pole sana. Wewe niambie tu haraka tu shida yako, hata hivi nina kazi. Basi nipe dakika 10 tu. Lakini hapa si upo muda mrefu, naambia una mwezi hapa.
Be?
Hapa Dar es Salaam si una mwezi mpaka likizo ishe.
Mpaka likizo ishe. Na ninahisi nitakuwepo kwa sababu nilikuwa nashughulika na uhamisho wa kuja hapa Dar. Nahisi nitakuwepo moja kwa moja.
Si mpaka wakubalia au haina shida sana.
Wameniambia kwamba uko tayari, lakini tu sijapewa mkononi.
Basi nafikiri itakuwa rahisi. Hello. Naam. Marhaba, habari yako? Kwa namba hii tu. Transport hamna huko. Inategemea na sehemu ulipo, lakini mara nyingi huwa ni 10. Hamna neno, unajua kazi yao.
Unga wangu wa lishe umeisha, naweza nikawa natumia ambao natengeneza mwenyewe
Inawezekana, lakini utumia ule ule ambao uko pale.
ambao uko
Kuna ile logo ile.
mimi nitajuaje jamani jina?
Si tumeandika pale.
Okay. Na kama nikitaka nipate kutoka hapa huo una wenyewe.
Unaweza ukawanunua kwa vijana.
Okay. Kwa mfano dokta, ikitokea baada ya kumaliza hii dozi ya kwanza, kuna dozi nyingine ambayo nitatakiwa kuendelea nayo?
Tatizo la HIV ni moja tu.
Ndio.
Ukifanya mchezo
Mm.
kupona kwako utachukua muda, kwa sababu HIV
Mm.
hata hiyo tunaambiwa viral load.
Mm.
Waliotengeneza sasa ile mashine ya viral load ambayo inatizama mzigo uliokuwa ndani ya damu,
Ndio.
uhalisia wameandika kopi.
Mm.
Sasa damu ina kiwango chake cha kuondoa ile kopi,
Mm.
na ndio maana hata hizo dawa zenu mnaambiwa ikiwa ni saa 3 iwe saa 3,
Mm.
usibadilishi muda. So ikikariri muda huo, kuilazimisha tena inakuwa ngumu.
Mm. Mm.
Si unaona kama hapa kwenye kipimo chako ukitizama umetoka kwenye wekundu unakuwa kwenye kaki, alafu imechambuka chambuka.
Mm. Mm. Mhm.
Ukiipumzisha ikirudi tena kuitoa, utaambiwa watu matapeli.
Mm. Mm. Mm.
Lazima uchukue time, muda mrefu, na inawezekana hata usiwezi kuifanikisha, kwa sababu ni kuna wakati unatoa kopi, unatoa kopi hata karatasi za ofisini, wakati mwingine unatoka kopi inafifia, haikubaliki tena.
Muda mrefu. Mpaka inafifia.
Ndio mfumo wa damu ulivyo.
Mm.
Kwa hiyo vitu vya sukari, vitu vya mafuta
Mm.
ni kuepukana navyo, kwa sababu mafuta yanachelewesha, yanafanya damu iendelee kurekodi ile kopi ambayo ipo.
Mm. Okay. Mm.
Halo, Twalibu Ramadhani Msigwa. Unaona, kwa hiyo kutibu HIV ni technique. Ukikosea tu umechemka.
Mm.
Na kwa uwezo wangu mimi wa kuelewa ni moto.
Mm.
Ukinywa sio ya moto
Mm.
utachukua mark time, utapiga mark time.
Na kwa mfano mimi ninaenda kazini asubuhi.
So unapasha, unaweka kwenye chupa ile chupa ndogo ambayo haipozi, na kwenye maofisi yenu kuna vile vitu vya moto moto unaweza kuweka pale ukachemsha ikawa na moto, kanywa ya moto.
Nime eh, okay. Mm. Mm. Okay. Hicho tu ndio nilikuwa nataka kujua.
Unaona sasa wewe wiki moja mstari umekuja wiki, imekuwa na athari.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe lazima uongeze juhudi ili utoke hapo ulipo kwenda kwenye mstari mmoja.
Mm. Mm. Nilichokuwa nakosea mara ya kwanza dokta, mimi nilikuwa nakunywa baridi kwa sababu nilikuwa sijui, yaani tena nikichemsha naiacha ipoe kabisa, yaani inakuwa kama maji, ndio nikawa nakunywa. Kwa hiyo mwezi mzima nimefanya hivyo bila kujua, lakini sasa hivi natumia ya moto kabisa.
Hata mwili utakuwa na mabadiliko mazuri tu.
Hivi vipele dokta ni vina
Vitaisha. Vitaisha.